Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kukutana hapa katika hafla hii fupi ya kusaini mkataba wa makubaliano baina ya taasisi yetu ya CRDB Bank Foundation, Tume ya Maendeleo ya Ushirika TCDC, Tume ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala WRRB na Soko la Bidhaa Tanzania TMX. Pili, nitumie fursa hii kuwashukuru sana na kuwakaribisha washirika wetu kutoka TCDC, WRRB na TMX kwa kuweza kujumuika nasi katika tukio hili ambalo sio tu muhimu kwa taasisi hizi zilizoko hapa, lakini ni tumaini jipya kwa Watanzania wengi, hususan wanawake na vijana. Azma ya taasisi yetu ya CRDB Bank Foundation ni kusaidia na kuongeza ujumuishi wa kiuchumi, kuboresha maisha na kukuza ustawi wa jamii yetu, hususan yale makundi mawili niliyoyataja ya vijana na wanawake. Ili kufikia malengo haya, CRDB Bank Foundation imekuwa ikibuni na kutekeleza programu mbalimbali za uwekezaji kama vile programu yetu maarufu ambayo nyinyi wote mnaifahamu, programu ya Imbeju. Programu hii kwa kipindi cha miezi 6 tu imeweza kuwafikia wanawake zaidi ya 125,000 na kutoa mitaji wezeshi yenye thamani ya shilingi bilioni 5. Inatoa ajira kwa 75% ya Watanzania, huchangia 26% ya pato la taifa na kutoa takriban 95% ya chakula ambacho sisi wote tunakula. Pamoja na mchango huu, ni ukweli kuwa kilimo chetu kina fursa kubwa ya kukua na wakulima wetu wana fursa kubwa ya kunufaika na kuyafikia malengo yao ya masoko, ya chakula na ya biashara na pia ya kukuza familia zao kiuchumi. Takwimu zinaonyesha wanawake wanachangia 70% ya uzalishaji wa chakula, lakini wanakabiliwa na changamoto nyingi zinazowarudisha nyuma kama vile ukosefu wa mikopo, ukosefu wa ujuzi wa kilimo cha kisasa, elimu ya masoko na hata elimu ya fedha. Tunaamua kuanza safari ya kuzitatua. Ndugu waandishi wa habari, ushirikiano huu una malengo makuu manne ambayo ni kuwajengea uwezo wakulima na wajasiriamali katika sekta ya kilimo kwa kuwapa mafunzo yatakayowasaidia kuboresha shughuli wanazozifanya na kukuza uzalishaji utakaosaidia usalama wa chakula, yani food security. Mafunzo haya yatatolewa kwa vikundi vya wajasiriamali wakulima pamoja na vikundi au vyama vya ushirika vya wakulima. Lengo jingine ni kuongeza ujumuishi wa wananchi katika uchumi. Hili tutalifanya kwa kuwafikia wananchi wengi zaidi, hasa makundi yasiyopewa kipaumbele ya wanawake na vijana, ambao baada ya kupewa mafunzo watapatiwa pia mitaji wezeshi kupitia programu yetu ya Imbeju.
2018 na tayari mpaka sasa limeshawezesha kulisti au kuorodhesha kwa mazao kadhaa yakiwemo mazao ya ufuta, yakiwemo mazao ya kokoa, yakiwemo mazao ya dengu, choroko, mbaazi, korosho na vile vile mazao ya mifugo ambayo sasa hivi tunafanya. Ni kwamba wauzaji na wanunuzi sio lazima wafike ofisi za soko za bidhaa kufanya biashara, ila kila mtu kokote aliko, ili mradi amekidhi masharti na vigezo vya kushiriki, anaweza akashiriki kuuza au kununua katika soko la bidhaa. Na soko la bidhaa kazi zake kubwa ziko kama nne. Ya kwanza ni ile price discovery, kupelekea uvumbuzi wa bei. Hii inatokana na kukutanisha wauzaji wengi na wanunuzi wengi kwa upande mwingine. Wanaposhindana ndio ile bei Inavumbuliwa, ndio tunasema price discovery. Lakini pia soko la bidhaa kazi yake kubwa sana ni kuleta uwazi, ile market transparency. Kila kitu kiko wazi, kila mtu anaona, kwa sababu watu wanashindana katika hali ya uwazi na bila kuficha kitu chochote, na hiyo ndio inapelekea kufanyika kwa biashara huru. Lakini pia soko la bidhaa kazi yake nyingine ni kupunguza gharama za ufanyaji miamala, to lower transaction cost. Mtu kama ana mazao akiwa pande yote ya nchi, na ndio maana tuko hapa na mrajisi wa vyama vya ushirika, mazao yanakusanywa huko vijijini hata kule Nkasi kwa kupitia vyama vya ushirika. Wakishakusanya wanapeleka kwenye maghala ambayo wamepewa leseni na bodi ya sababu za ghala. Kule kuna waendesha ghala. Yakishafika pale, sisi tukipata taarifa tunaweza tukatrade hapa bila hata kuyaona au mazao yakiwa huko Nkasi, kwa sababu tunapata assurance toka bodi ya sababu za ghala kwamba pale kuna tani labda 20 naweza tukauza.